Tuko na mchezaji wa Yanga wa zamani Mohamed Hussein Mmachinga tukizungumzia masuala mbalimbali yanayohusu soka la Tanzania, la Yanga na Tanzania kwa ujumla. Kwanza tunamuuliza historia yake kwa ufupi kabisa. Mohamed Hussein Mmachinga, ni lini ulianza kucheza soka na ilikuwaje safari yako hadi ukafikia Yanga?
Mimi nasema nilianza kucheza soka mwaka 1983. Nilikuwa kwenye timu moja inaitwa Africana ya Newala huko. Nilicheza pale mpaka 86 na tulicheza ligi daraja la pili ambayo ni ngazi ya taifa. Zamani tulikuwa tunaita ligi daraja la kwanza. Daraja la pili. Ukitoka daraja la pili unaingia ligi daraja la kwanza. Ambayo kituo chetu sisi kilikuwa Shinyanga. Tulicheza pale, tulikuwa na timu inaitwa Sigara, Biashara Shinyanga, Biashara Kagera na Vijana Iringa, ambayo Vijana Iringa walikuwepo na marehemu Steven Musa, Duncan Butinini, hiyo 86. Kwa hiyo pale tulicheza tukapata nafasi ya pili, lakini hatukuendelea na mashindano. Akasema kila kituo itoke timu moja, kwa sababu vituo vilikuwa kama vitatu vinne hivi. Kwa Shinyanga, Tanga, Iringa, naona na Morogoro. Kwa hiyo baada ya pale tukatolewa tukarudi. Naona bwana. Baadaye tena 88 tukacheza tena ligi ndogo ambayo daraja la pili, lakini kituo kilikuwa Tabora, ambayo pale Tabora tulicheza Milambo ilikuwepo, TANESCO Songea, alafu na timu moja tena ya Dodoma, Mapinduzi Dodoma. Lakini bahati mbaya pale tukakosa nafasi, ikachukuliwa, wakapata nafasi TANESCO na Milambo ya Tabora, wakaenda kwenye kituo kingine Dodoma. Baada ya pale tulipotolewa tukaendelea, baadaye nikahama timu, nikahamia timu moja inaitwa Kurugenzi, Kurugenzi ya Newala. Kwa hiyo nikacheza pale Kurugenzi kidogo, nikatoka tena nikaenda RTC, RTC Mtwara. RTC pale nikacheza kidogo, nikahama tena nikaingia timu moja inaitwa Parish Star. Parish nikacheza kidogo, nikatoka tena nikarudi timu yangu Africana. Kwa hiyo Africana nikacheza pale mpaka 91. Bahati nzuri nikajiunga na Bandari. Kwa hiyo safari yangu ikaanzia hapo sasa ya kucheza ligi kuu. Kwa hiyo Bandari nimecheza msimu mmoja, nikahama, nikaja Yanga. Kwa hiyo Yanga 93 nikaingia Yanga mpaka 99. Kwa hiyo ndio historia fupi ya kwenye soka.
Unakumbuka ni nani hasa aliyekushawishi hadi ukajiunga na Yanga?
Nilikuwa na Jaji Mkwawa. Jaji Mkwawa yeye ndo alikuwa amenilazimisha sana nije Yanga. Naona na mzee mmoja anaitwa Mzee Msiza. Yeye alikuwa meneja wa Kaumu mkoa wa Mtwara pale. Kwa hiyo wao walishikana wakanilazimisha kuja Yanga, na mimi kwa sababu nilikuwa naipenda hii timu nikasema bora zaidi niende Yanga.
Hakuna timu nyingine iliyokuhitaji wakati huo?
Wakati huo ilikuwa tuna Bandari wanataka nibaki na Simba nao wananihitaji niende kwenye timu yao, lakini kwa sababu mimi nilikuwa na mapenzi sana na Yanga nikasema bora niende Yanga, kwa sababu siku naondoka napanda ndege asubuhi na wale Simba wanakuja Mtwara, wanakuja kunisainisha, lakini kwa sababu mimi nilikuwa tayari nisha saini Yanga, ikawa tumepishana pale airport, wao wanashuka, mimi napanda ile ndege na kuja Dar es Salaam. Unaona?
Katika maisha yako ya Yanga ukianzia hiyo 93 mpaka 99 nadhani, kitu gani hasa unachokikumbuka huwezi kukisahau ambacho kilikufurahisha zaidi?
Kwanza yani unajua unapoenda kwenye timu unawakuta wachezaji ambao unaona kabisa hawa mimi nikiwa nao nitaenjoy, alafu na mimi mwenyewe nilikuwa nawapenda. Unaona, najua kabisa hii timu ya ushindani na hapa kuna ushindani wa namba na kuna ushindani wa kubeba makombe. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa najisikia faraja sana kuja kucheza Yanga.
Kwa sababu hata kabla sijaja kucheza Yanga bado naipenda ile timu. Umeona eh? Kwa hiyo nilipopata ile nafasi kweli najiunga na Yanga, kwa hiyo nilifurahi sana.
Nakumbuka ni katika kipindi hicho Yanga iliweza kuchukua kwa mara ya kwanza ukiwa wewe umo kombe la klabu bingwa Afrika Mashariki, na wewe ukiwa miongoni mwa wafungaji wakati ule, unakumbuka hasa ilikuwaje?
Ndio. Sasa.
Na ukawakumbusha kidogo watazamaji wetu kikosi kile.
Kweli. Kweli unajua kwanza tulisafiri kwa tabu, tulienda na meli, wapinzani wetu Simba walienda na ndege. Kwa hiyo walitubeza sana, sasa hawawezi kufanya chochote hawa. Umeona bwana, kwanza wamekuja na usafiri wa meli. Tukamwambia usafiri usafiri tu, kinachotakiwa si tufike kwenye pointi ya mashindano. Na kweli Mwenyezi Mungu alitusaidia tulifika salama. Tukaanza mikakati yetu. Kweli baada ya kufika pale tukapewa kempu nje kabisa ya Uganda, yani pembezoni kabisa wa mji wa Uganda. Tulikaa kanisani. Umeona bwana, tukawa tunafanya mazoezi kwenye uwanja wa Express. Unaona, kwa kweli tulifanya mazoezi ya bidii na watu walikuwa wanajituma. Mechi yetu ya kwanza bwana, tulivyocheza tukafungwa goli 3 ambayo tulifungwa na Villa Express. Villa walitufunga. Mechi ya pili tukacheza na Malindi tukawafunga. Mechi nyingine ya tatu tukacheza na Express tukawafunga, tukafunga 3 hapo. Kwa hiyo tukaingia moja kwa moja finali. Ambayo tulikuwa na kikosi bora sana. Kwa na Steven Nemes, mtu wa Kiweru, Kenny Mkapa, Method Mogera, Wile Mtendawema na Wile Martin, lakini baadaye mwalimu alibadilisha, Isa Asmani akaja kucheza Sentafu. Pale tulikuwa na Steven Musa, Zamoni Mogera, mimi mwenyewe hapa nilikuwepo, Saidi Mwamba na Edibily Lunyamila. Hiyo ndio listi yetu ilikuwa. Yaani hiyo tukiingia tunajua leo tunapiga 3, 4, 5, umeona bwana. Kwa sababu kule mbele kila mtu alikuwa anafunga. Umeona? Yaani hatukuwa tunamtegemea mtu mmoja tu. Wote tulikuwa tunafunga pale mbele. Kwa hiyo tuliingia fainali na fainali kweli Mwenyezi Mungu akatujalia tukachukua ubingwa. Lakini mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu ile tulianza tu kipindi cha kwanza tu jamaa wakatufunga goli ndani ya dakika moja tu. Walipopata goli na uwanja kwa sababu ulikuwa imenyesha mvua, uwanja ulikuwa umeloaloa kidogo. Kwa hiyo tukashikamana tukasema jamani tutulie, tukaitana tutulie, tucheze kwa uangalifu na mabeki mwe makini, ushindi leo upo hapa. Kweli bwana, Mungu akatujalia tukasawazisha. Saidi Mwamba marehemu alisawazisha, goli la pili alifunga Edibily Lunyamila. Kwa hiyo mpaka mpira unaisha tumepata ubingwa pale.
Ukiachana na hiyo klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, kwenye ligi rekodi zinaonyesha kwamba wewe ndio mchezaji pekee uliwahi kufunga goli nyingi na rekodi yako haijawahi kufikiwa kwa msimu mmoja.
Ndio. Kweli kwenye ligi tulivyorudi tukawa mabingwa wa Tanzania bara na tukawa tena mabingwa wa ligi yetu ya Muungano, na msimu uliofuata vile vile tukawa mabingwa, msimu mwingine tukawa wa pili, msimu uliofuata tena tukawa mabingwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda labda miaka miwili tunakuwa mabingwa, mwaka mwingine tunakuwa tumeruzi, mwaka unaofuata tunakuwa bingwa tena. Umeona? Na kweli mimi nilikuwa nimefunga magoli 26. Funga goli 26 kwa msimu mmoja 1999. Umeona? Alafu bado hapo nilikuwa mfungaji bora kama misimu mitatu nyuma. Umeona? Nilikuwa nimempiku marehemu Saidi Mwamba, nikampiku Zamuoni Mogera, nikawa nimepata mimi kuwa mfungaji bora. Lakini kwa kipindi kile sio magoli mengi, nilikuwa nafunga 14, 15, umeona, 17, lakini kwa huu msimu mwingine ndio nikapiga 26.
Nini ilikuwa siri ya mafanikio hayo makubwa kwa ghafla ya kiasi hicho, yani kutoka 14, 15 mpaka ukafunga 26?
Ni unajua ni kujituma na jinsi gani tunavyoelewana na wachezaji wenzangu, kwa sababu mimi kama mimi nisingeweza kufanya kitu kama hicho kama ningekuwa mbinafsi, lakini nashukuru wachezaji niliokuwa tunacheza nao jinsi gani wanavyotoa ushirikiano kwangu, na wanajua kabisa nikikaa sehemu fulani wakinipa mpira mimi nitautumia tu, lazima nifunge. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa imenijengea confidence yani. Najua kabisa nikiupata tu mpira mimi nafunga. Kwa hiyo nawashukuru sana wachezaji niliokuwa nacheza nao jinsi gani walikuwa wananitumia kwenye kufunga.
Kwa kipindi chako chote hicho ukitajiwa ni mchezaji gani ambaye ulikuwa kucheza naye unajisikia burudani zaidi yani?
Yaani mimi kwanza nilikuwa nikiona Edibily Lunyamila Jonas yuko kule pembeni, najua kabisa hapa leo lazima nifunge, kwa sababu yeye alikuwa anajua jinsi gani ninavyocheza, na nikimuona yeye ameenda pembeni, najua kabisa akienda pembeni, mimi nikiingia pale kati lazima anipe pasi au cross, lazima utanifikia tu mpira. Na huku Zamoni Mogera siku zingine anakuwa Sani Flazaro au Shua Boy, unaona bwana. Na pale katikati alikuwa midfield wangu marehemu Steven Musa, au siku zingine anakuja anacheza Seklojo Chambua, umeona bwana. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa napata faraja kubwa sana napokuwa na wachezaji kama hao midfield pale katikati.